Karibu mtazamaji. Kwanza nimshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi hii ya kuweza kujumuika pamoja nawe. Nikushukuru nawe pia ambao umechukua muda wako ili unitazame na kunifuatilia katika channel hii. Mimi nimekuja hapa na ujumbe mmoja, ujumbe wa habari ya ufalme wa mbinguni, ujumbe wa habari ya Yesu Kristo. Nimekuja na ujumbe huo ili tupate kuelimika katika maisha yetu ya kiroho na tupate kujengeka pia katika neno. Kupitia ujumbe huu ambao nitauweka hapa, nataka wewe ukue kutoka hatua moja mpaka hatua ya pili, na yale yote ambayo Mungu alitaka tuyatende maishani tuweze kuyatenda na tuweze kutimiza malengo ya Mungu ya kutuweka hapa duniani. Kupitia kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari ni wa 16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kumuonya mtu, kumrekebisha, kumwadhibisha na kumweka katika njia iliyo sawa, ili mtu wa Mungu aweze kukamilika kabisa. Kupitia haya mafundisho, tutakaposikiliza haya mafundisho tangu ninapoanza mpaka nitakapomaliza, nina uhakika ya kuwa utakuwa umejengeka katika njia moja ama njia nyingine, na ujumbe huu hautakuwa wa bure, utakuwa unakupa faida ya kiroho na hata faida ya kimwili pia, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyompendeza Mungu, mtu wa Mungu aishi kwa kumcha Mungu, kwa sababu hakuna biashara nyingine kubwa ambayo tutaweza kuifanya hapa duniani isipokuwa kwanza kumweka Mungu mbele, kisha shughuli zetu zifuate. Tutakapoishi katika maisha hayo, basi tutafanikiwa katika kila kitu ambacho tunakifanya. Tutafanikiwa katika shughuli zetu, tutafanikiwa katika njia zetu, tutafanikiwa hata katika familia zetu na jamii zetu, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyompendeza Mungu, ili mtu wa Mungu aishi na kufanya mapenzi ya Mungu na kutimiza yote ambayo Mungu alitaka ayatende. Asante sana kwa ujumbe huu mchache ambao nimekuja nao kwa wakati huu wa saa hii. Endelea kunifuatilia, nitaendelea kuleta mafundisho mbalimbali na yatakujenga, na hata pia mimi nitajengeka, kwa sababu kila anayefundisha anafundishwa. Najua ya kuwa comments zako 1, 2, 3 nitakayoipokea itanijenga, na haya maneno pia yatakujenga wewe, ili tujengane, kwa sababu katika habari ya Mungu kila mtu ni mwalimu na kila mtu ni mwanafunzi. Sasa tukuzane katika maisha haya. Asante sana kwa ujumbe huo mchache. Tukutane tena Mungu akipenda wakati mwingine. Amen.